Maji yasiwe bidhaa anasa. Maji yawe bidhaa ambayo ni muhimu katika maisha ya binadamu na katika ustawi wa jamii. Kwa hiyo kuna kodi ambazo zinazolenga huko, tunaomba serikali ziondoe, tufanye kazi. Kodi zingine zote tunaweza tukazibeba, lakini kodi ya anasa inatukwamisha, inaturudisha nyuma. Ndio ombi letu kwa serikali waiangalie kwa jicho la pili, ili tuweze kuona kama hiyo kodi inaweza ikaondoka, tuweze kuendelea kutoa huduma.
Tukishaendelea kuwa tunapata elimu ya kila wakati na mnakuwa na maelekezo mazuri, mimi naamini kabisa mtakusanya kodi nyingi sana. Wakati mwingine elimu na yenyewe inasumbua kwenye mambo ya kodi.
Na sisi tunajitahidi kwa upande wetu kama ni kuuza pamoja na kutoa risiti ya. Kwa hiyo tunaomba na nyie pia kidogo muwe cooperative, usumbufu pia kidogo upungue pungue.
Katika ulipaji wa kodi tunajitahidi, na katika kutoa risiti pia na wateja wetu tuna wenyewe tu wenyewe wanadai risiti wenyewe. Lakini hata wasipodai sisi tunalazimisha. Akishatupa hela tunatoa risiti.
Nimekuja Kagera, nimeagizwa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika juhudi ya kuweza kutembelea walipa kodi na wafanyabiashara mbalimbali ili kuhamasisha ulipaji kodi, vile vile kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya katika kuendeleza shughuli zao za kiuchumi, vile vile na kuboresha uchumi wa Tanzania. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tuna wapongeza sana, na ndio kipindi hiki ambacho kama tulivyoagizwa na Kamishna Mkuu tumekuja hapa Kagera, tumetembelea hii kampuni inaitwa Bunena ambayo inafanya shughuli ya kutengeneza maji. Tumetembelea, tumeona uzalishaji wa maji unavyofanyika. Mkurugenzi mkuu ametueleza pia changamoto na jinsi ambavyo anaendelea kuzitatua, na ametueleza pia matamanio ya kwake ya kuweza kutanua biashara na kuweza kufikia sehemu mbalimbali. Hizo zote ni juhudi nzuri kwa maana ya ujenzi wa taifa letu, vile vile na kuweza kuchangia katika mapato ya nchi kupitia kodi. Wito wetu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni kuweza kuwahimiza wafanyabiashara waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi, vile vile na kuweza kulipa kodi kwa wakati, kuhakikisha zile utoaji wa risiti wakati wanauza biashara zao, vile vile kufanya return za mauzo yanayofanyika, na vile vile kujishughulisha au kutekeleza majukumu ambayo yanahusiana, kwa mfano kama malipo wakati huu wa awamu ya 4 wa kufanya malipo ambao unaishia tarehe 31 Disemba, kuhakikisha kwamba wanaweza kutimiza na kufikia hilo lengo ambalo wanatakiwa kisheria.
Sisi tunachotaka kukiona kwako basi, kama watu tu hawaombi risiti, tukute hiyo dustbin kubwa kwamba unajua mimi watu wadai risiti, lakini leo nzima toka asubuhi nimejaza risiti hizi hapa, ili na sisi tuendelee kuwaelimisha wananchi kwamba wadai risiti, tukijua kwamba wanapodai risiti hizi moja kwa moja zinakuwa zinamuonyesha tu kabisa kwamba hiyo kodi imekatwa shilingi ngapi moja kwa moja.